Rama K Online.
CMB Prezzo ametuonyesha picha na video ya mpenzi wake ambaye inaelekea atakuwa kwenye mahusiano sasa hivi. Maana hii ni clip ambayo Prezzo alikuwa ameiweka kwenye Instagram post ya kwake masaa machache yaliyopita, na pia akasindikiza na caption ambayo ilituaminisha wanazengo kabisa kwamba atakuwa huyu ndio mama mjengo bwana, au sio? E bana, baada ya kuweka hii video ambayo aliisindikiza na picha ya huyu bidada ambaye tunamcheki sasa hivi, Prezzo alikuwa ameandika kwamba nimempost ila sijamtag kimakusudi kudadeki, sio eti sijiamini. I do whatever the dash I want to cause I can. They don't call me president for nothing. Hashtag thugs need love too. Hashtag president. E bana, kupitia hii caption Prezzo anasema kabisa kwamba ameweka ndio video na picha, lakini hajamtagi kimakusudi kutokana kwamba anawajua nyinyi sana, si ndio? Lakini pia hamaanishi kwamba kutomweka ama kutomtag huyu dada ni kwamba yeye hajiamini, lakini anasema kabisa kwamba yeye huwa haitwi rais bila sababu, na amemaliza kusema kwamba thugs need love too, yani wale watu ambao wanaonekana kuwa ni magangster fulani hivi, mahardcore fulani, na wenyewe pia wanahitaji mapenzi. Sasa Prezzo yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu mdada ambaye unamuona atakuwa labda ndio Sister Du ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Prezzo. Lakini pia Prezzo amesema kabisa kwamba hajamtag kimakusudi, sababu anaamini kabisa kwamba wanazengo pia humu mnakuaga na yenu. Tutaanza kunyapia nyapia na kwenda kuangalia ni nini ambacho ama historia ya mdada iko kinamna gani. Mizi Dabrat, kitu kama hiko ndo jina ambalo nimebambanya kabisa na kujaribu kufinya macho kuangalia ile TikTok account ambayo imewekwa pale, na naamini kabisa labda atakuwa ndio yeye, si ndio? Lakini pia wanazengo onga tushindi bana, tukiamua kunyapia tunanyapia kweli. Nimepita kwenye Instagram ya Mizi Dabrat na nimekuta profile ya kwake. Kwanza ni Queen of Norway, ndio kitu ambacho amekeka kwenye Instagram ya kwake. Majina yake halisi ni Muna Mohamed, na pale chini kwenye profile yake ameandika Queen of Norway, chini ameandika Mrs Ngechu, alafu pia ameweka music lover in my hood, loyalty is everything. Na nimepata kuna mastaa kadhaa ambao pia amemfollow akiwemo Harmonize, namuona Dogo Janja, Bavokali, Maua Sama pia amemfollow, na Prezzo mwenyewe pia amemfollow, Country Boy, Trio Mio, Chege, Beka Flavour, Tunda Man, Kusa, Bo 4B na wengine wengi tu. Sasa nashangaa kabisa kwamba mbona wengi ambao wamefollow huu mdada ni wasanii kutoka Tanzania. Hakuna msanii hata wa Kenya mmoja ambaye nimekutana naye kwamba isipokuwa Masauti na Prezzo mwenyewe of course, lakini wengi ambao wamemfollow katika mastaa ni mastaa kutoka Tanzania. Ndio nikafanikiwa kukutana miongoni na baadhi ya picha ambazo huyu bidada Mizi Dabrat ameziweka kwenye Instagram ya kwake na followers 55.600 hivi. Sasa huyu ndo mpenzi wa Prezzo wa sasa kwa mujibu wa post ambaye nimetoka kusomea na nimetoka kuelekeza pia, lakini ni kama raia wa Norway, maana amesema Queen of Norway, lakini pale chini amedhibitisha kabisa kwamba yeye ni Mrs Ngechu. So unajua Prezzo majina yake halisi ni Jackson Makini Ngechu, sio bana? Hii nimekupa kwa faida yako, whatever you do with it ni juu yako. Stick around, wananiita the 5 star presenter.